Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari hii hapa ya moto sana. Yeah, hii ni ya moto mno, ni kwamba Harmonize bwana ameshaanza kuonyesha vitu kutuonyesha tu kwamba tayari yuko katika mapenzi mapya, yani ana bebe mwingine, yani ana bebe mpya. Harmonize ana mpenzi mwingine kabisa mpya, na huyu bwana anaonekana kama vile mzungu. Nadhani unakumbuka yule bidada ambaye ni nusu Mjamaika nusu Mcuba. Bwana kuna bebe fulani hivi na mwili wa kutosha yani. Ana bonge moja la shape huyu bidada ambaye ni Mcuba, lakini pia vile vile ni mwanadada wa Kijamaika. Umeona? Ni half caste, half Cuba half Jamaican. So Harmonize alishawahi kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia katika Insta story, lakini pia vile vile Harmonize alishawahi kupostiwa na huyu dada wakati anafanya mazoezi, tukawa tunamuona akiwa anasikiliza nyimbo za Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Sasa inasemekana kwamba huko DM bwana wameshaanza kutongozana, yani Harmonize ametongozana na bidada mwingine tena, na mpaka sasa hivi wamekuwa wote wako pamoja katika mahusiano. Ni kwamba Harmonize ameshaamua kuweka wazi kwamba sasa hivi yuko katika mahusiano. Ile issue ya single single again na nini single boy, ile ni project ambayo inatoka mnamo tarehe 14 Februari. Kwa hiyo wote msubirie tu, ile ni nyimbo, msije mkazania kwamba Harmonize kweli yuko single. Hapana, yuko katika mahusiano na huyu bidada ambaye ameposti tena leo katika Instagram yake, katika Insta story, ambapo ameonekana kama vile wakiwa na Harmonize akiwa anapapaswa papaswa mkono na nini na bidada fulani hivi ambaye anaonekana kabisa huyu ni wa kizungu. Yani huu mkono bwana sio wa kibongo kabisa, huu mkono ni wa kizungu 100%. Ukiangalia tu hiyo rangi, ukiangalia pia hivyo vidole jinsi vilivyo, na huo mkono anaonekana kabisa ndo yule yule dada mnene mnene, kwa sababu hata huo mkono sio mwembamba, sio mdogo mdogo, ni mkono fulani hivi wa kibonge. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa Harmonize bwana, in short ni kwamba sasa hivi bwana yuko katika mahusiano. Nitakuelezea vizuri, lakini ujue tu kwamba huku Feza Kessy analia, Feza Kessy huku yuko hoi. Feza Kessy haamini kinachotokea, yani haamini macho yake, yani haamini kitu ambacho kina happen kwamba Harmonize bwana yuko katika mahusiano mengine. Umeona? Kupitia ukurasa wa Insta story pia wa Feza Kessy, na yeye pia ameposti akiwa kama vile katika masononeko amelala, anaonekana kabisa kwamba yuko na hali mbaya kwa namna moja au nyingine, yani yuko ICU babake. Yani sio poa, yani huko Feza Kessy bwana yuko hoi kweli kweli. Nadhani unakumbuka kipindi Feza Kessy naye pia anapotongozwa mpaka Harmonize akawa anasifia sana wasichana wa Arusha kwamba wako very loyal na vitu vingine kama hivyo. Sasa huku sasa hivi Harmonize ni kwamba Feza Kessy haamini kitu ambacho kime happen, japokuwa mahusiano yao yalikuwa anafanya kama vile ni siri, ndio hivyo sasa. Lakini sasa hivi sasa mambo yameshaanza kuwa chembele, naona tunaanza kujionea wenyewe katika mitandao ya kijamii. Sasa nitakuelezea kuhusiana na issue ya Harmonize jinsi alivyomposti mpenzi wake huyo, lakini kwa upande wa Feza huku, baada ya kuona Insta story ya Harmonize kwamba yuko na bebe mwingine, ni kwamba Feza Kessy huku nadhani hajapewa habari kwamba bwana mimi na wewe basi, au bwana mimi na mpenzi, au namna gani vipi, hajapewa habari wala ripoti yoyote. Ni kwamba tu Feza bwana yeye ameposti akasema kwamba mimi naona tayari nimeshaachwa, taarifa tu ndo bado sijapewa. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho ameposti Feza Kessy. Ameposti video akiwa kama vile yuko katika masononeko bwana, alafu akaandika pale kwamba mimi naona tayari nimeshaachwa ila taarifa ndo bado sijapewa. Sasa tukicheki hapa baadhi ya comment watu huku wamekuja wakicheka sana. Bwana vipi tena, atakuwa ni Rayvanny au Harmonize anayemzungumzia? Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, tatizo na wewe pia usomeki. Wakati mwingine yani hatukuelewi, mara upo huku mara upo huku. Umeona watu wanamlaumu hapa Feza. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kazi ya chui ni kuharibu tu, hakuna lolote. Yani kisha kuharibia mahusiano na Harmonize, Harmonize ameshatafuta mpenzi mwingine, naona huku wewe unaanza kulialia. Okay, Mambo Trending amesema kwamba bwana, kiukweli ukitaka kujua kwamba ulikosea ujue tu kwamba pale ulivyoenda kwa Rayvanny ndipo hapo Harmonize akakupuuzia. Umeona mambo hayo. Lakini tukirudi kwa upande wa Harmonize bwana, Harmonize ndo hivyo tena, yuko na bebe mwingine. Harmonize bwana yuko na bebe mwingine, na katika Insta story yake pale amepost afu akasema kwamba ameandika maneno hapa akasema kwamba when a person goes from being in your DMs in being in a part of your story, akiwa anamaanisha kwamba in your story of love. Unaona hapa anamaanisha kwamba ni pale mtu ambapo mnaanzia DM na mwisho wa siku anakuwa ndani ya historia yako ya mapenzi. Unaona? Yani pale unapoanza na mtu DM mpaka anapokuwa katika historia ya mapenzi na wewe. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho hapa Harmonize alichoandika. Ina maana kwamba huyu mpenzi mpya wameanzia DM huko Instagram.
Yani walikuwa wanatumiana zile direct messages kupitia Instagram, alafu mwisho wa siku wamekutana face to face na mwisho wa siku wamekuwa katika mapenzi. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize hapa alikuwa anakimaanisha. Lakini pia vile vile Harmonize akaandika tena kitu kingine hapa, akasema kwamba if we started DM, just trust me, we are going to make it. Anasema kwamba kama tulianzia mahusiano kupitia DM, basi jua tu kwamba lazima tutafanikiwa. I'm sure is where my wife coming from. Are you there? Umeona bwana, akawa anamaanisha kwamba ana uhakika kabisa kwamba yeye mpenzi wake au mke wake atatokea, wataanzia huko DM. Yani yeye mke wake anajua kabisa kwamba 100% yuko sure kwamba atatokea DM. Yani wataanzia DM, mwisho wa siku watakuwa katika mahusiano na wataoana. Alafu akaandika pale laugh out loud, akacheka, alafu akaandika pale Fiona. Kwa hiyo bwana, mpenzi mpya wa Harmonize anaitwa Fiona. Kwa hiyo mmepewa huo mkono mnaouona hapo, lakini pia vile vile jina lake anaitwa Fiona. Kwa hiyo ujue tu kwamba mpenzi mpya wa Harmonize, na ana tattoo huyu dada hapa za Kiarabu, so ni mtu wa matattoo vile vile. Na matattoo haya tunajua kabisa kwamba ni wasichana gani wanakuwaga hivi, ni unyama ni mwingi, unyamwezi sana. Yeah. So hii pia bwana inatuonyesha kabisa kwamba Harmonize huyu bwana anaenda kwa schedule. Umeona eh? Huyu Harmonize bwana anaenda kwa schedule. Kama hii ni kitu tu ambacho tumekiona kwa sababu Harmonize alianza na Jacqueline Wolper tokea awe maarufu, wasichana ambao amedate nao ni Jacqueline Wolper. Umeona eh? Sasa alivyotoka Jacqueline Wolper bwana, akaja mtoto Jacqueline Wolper, tunajua kabisa kwamba ni mtoto mweusi wa Kibongo. Umeona, yani ni Mtanzania. Alivyotoka mtoto wa Kibongo bwana Harmonize akaja akatoka na mtoto wa Kizungu Sarah Michelotti kutoka Italy, bidada mwenye hela zake ambaye pia mpaka akamuoa, alafu mwisho wa siku akaja akaachana. Alivyotoka Sarah wa Kizungu, alivyotoka Jacqueline Wolper wa Kibongo akaja Sarah wa Kizungu, alafu akaja tena mtoto mwingine wa Kibongo ambaye ni Kajala. Alivyotoka Kajala akaja bidada wa Kizungu tena mwingine ambaye anaitwa Brianna. Alivyotoka Brianna, Harmonize akarudi kwa Kajala tena wa Kibongo. Alafu alivyotoka Kajala wakaja wakina Feza Kessy nani nani, alafu anarudi tena kwa mtoto mwingine huyu hapa anaitwa Fiona babake wa Kizungu. Kwa hiyo Harmonize bwana atakuwa amedate na wasichana officially, amedate na wasichana wawili wa Kizungu, lakini huyu hapa atakuwa watatu. Umeona eh? Kwa hiyo Harmonize bwana nadhani anapenda sana kumix race. Bwana ana mix, yani mbongo mzungu, mbongo mzungu, mbongo mzungu, mwendo ndo hivyo jinsi unavyokwenda. Sasa tujui sasa atakuja kutulia na nani, atazaa na nani, atamuoa nani, atamuoa mbongo au mzungu, hatujajua, lakini still ni kwamba hivyo ndivyo maisha yake yanavyo roll. Hivyo ndivyo maisha yake yanavyo roll. Moja kati ya wasanii wa kibongo ambao amesha date na wazungu wengi. Umeona eh? Yani hiyo ndo moja kati ya record ambazo Harmonize ameziweka, ni kwamba yeye ni msanii wa kibongo ambaye amedate na wasichana kadhaa wa kizungu. Hakuna msanii mwingine ambaye ameshawahi kudate na wasichana wa kizungu kama vile the way Harmonize anavyo roll now, hivi ambavyo tunaona. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Bwana, hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Na kuhusiana na Insta story ambayo ameiposti Harmonize, kuna mtu hapa amekuja ameeleza hapa kwamba Harmonize ameposti akipapaswa mkono wake na pisi yake mpya ambaye amekutana naye DM na anaamini kwamba ndiye atakuwa mke wake mtarajiwa. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.